Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na wimbo mpya kabisa ambao umetoka kutokea katika lebo ya WCB kutoka kwa moja kati ya wasanii wao pendwa kabisa, mwanadada huyo hapa hitmaker wa wimbo wa Sukari, si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu bwana amekuja na ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Nyumba Ndogo yenye mahadhi ya Pwani. Ni ngoma fulani hivi kama ya vijembe vijembe. Ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wamependezwa nazo, na kulikuwa pia vile vile kukumbuka tu kwamba kulikuwa kuna bifu kati ya Queen Darleen pamoja na Sabra Mami the Brand, ambao wote hawa ni wake wenza kwa mume wao Isiaka. Na wimbo huu bwana umekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetumika sana kwa wawili hawa kupelekeana madongo, yani kufikishiana ujumbe kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa ukiachana hayo yote, tukija sasa katika huu wimbo wa Nyumba Ndogo, watu wengi sana wanasema kwamba wimbo huu haukuwa mzuri na ni wimbo ambao hawaku expect kwamba utakuwa hivi. Lakini hiki ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu kwa mastaa wengi sana huwaga kinawatokea, kwa sababu ukiangalia ukiona star ametoa nyimbo afu ikawa ya moto sana au wimbo ukawa ni mkubwa, kukeep up ile momentum ya kuendelea kutoa hiti baada ya hiti huwaga ni ngumu kwa watu wengi. Sasa ukitazama kwa upande wa Zuchu, ngoma ya Sukari ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo zimefanya vitu vikubwa, imepata mafanikio makubwa sana. Ilikuwa ni bonge moja la hit. Sasa Zuchu alikuwa na kibarua kizito sana, alikuwa na mtihani mzito wa kutengeneza tena hiti nyingine kama ile. So hiki ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana kwa ngoma hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao ni wadau wa mziki wamekuja na kucomment kuhusiana na hili swala, wametoa maoni yao na kudai kwamba wimbo ambao ameutoa Zuchu kiukweli haukuwa wimbo mzuri kabisa, yani ulikuwa ni wimbo ambao ni mbovu. Huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya wadau wa mziki ambaye anafahamika kwa jina la Ostaz Juma na Musoma, ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao kama vile wakiwa wanaicrush sana brand nzima ya tunaweza kusema kwamba lebo ya au wasanii wengi wanaotoka WCB. Alikuwa anamkubali Diamond, sasa hivi amekuja mpaka kwa upande wa Zuchu. So yeye amefunguka haya hapa.
Nyimbo mbaya. Ni Zuchu katoa nyimbo mbaya. Ni kweli katoa nyimbo mbaya, tena katoa nyimbo mbaya sana. Bora ingekuwa mbaya kidogo, lakini hiyo ni mbaya zaidi ya sana. Sasa na wao pia huko kwa Wasafi washajua hapa tumebugi, tumetoa nyimbo mbaya. Sasa ili kuwazubaisha Watanzania, eti wanasema eti kuwazubaisha, eti wao huko ofisini kwao wanasema eti kuwazubaisha, wanatuzubaisha. Tufanye sikendo kwamba Zuchu ampa mama yake zawadi ya gari. Umeshindwa kumpa zawadi ya gari mama yako. Umeshindwa kumpa zawadi ya gari mama yako wakati ulipoimba nyimbo ya Sukari na ikafanya vizuri, na wakati huo ukawa katika mudi nzuri ya furaha kwamba watu wameipokea vizuri nyimbo yako. Kipindi hicho ndio itakiwa utoe zawadi kwa mama yako. Unakuja kutoa zawadi kipindi cha msiba wa kutoa nyimbo mbovu mbaya. Zuchu katoa nyimbo.
Ya, hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wadau. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Ustaz Juma na Musoma, amefunguka hivyo kwamba Zuchu bwana ametoa ngoma mbaya katika ngoma mbovu, basi hapa iliyotoka ya Nyumba Ndogo ni wimbo mbaya. Lakini hakuishia hapo, bali alikuwa pia akagusia mpaka kwenye upande wa issue zima ya Zuchu kutoa gari kwa mama yake. So ni kweli kabisa kwamba bibie Zuchu bwana alitoa gari aina ya Alphard. Hii ni Toyota Alphard ambayo ni thamani ya pesa mingi, tofauti kabisa, na ni moja kati ya latest cars ambazo watu wengi sana wanaziprefer, hususan kwa watu ambao wana familia. So kwa upande wa Zuchu bwana alikuwa anafanya mazoezi ya wimbo wake mpya. Sasa haijajulikana kwamba huu wimbo alikuwa na mpango wa haya, alikuwa ni mazoezi kwa ajili ya show au ni kwa ajili au yalikuwa tu ni mazoezi kwa ajili ya video ya wimbo huo mpya kabisa wa Nyumba Ndogo. So Wakati anafanya hivyo basi na mamake naye pia alikuwepo hapo nyumbani kwa Zuchu pamoja na watu wengine ambao walikuwepo pale. So baada ya hayo yote kutokea, ndipo ikaja hiyo surprise ya gari ambayo Zuchu amemnunulia mama yake mzazi. So ni kitu kizuri, ni moment nzuri sana na ni moja kati ya vitu ambavyo huyu jamaa Ustaz Juma na Musoma, moja kati ya wadau wakubwa tu wa mziki hapa Bongo, ni kwamba wameipick na kuizungumzia kwamba hii imekuwa ni kama vile skendo hivi wameitengeneza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapush zaidi ngoma kwenda, kutokana na kwamba ngoma inaonekana kama vile haikupokelewa vizuri kama walivyokuwa na expect, au ukilinganisha na ile ngoma iliyopita ya Zuchu ya Sukari. So ukiachana hayo yote sasa, ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya bibie Zuchu kumzawadia mama yake gari. Lakini tumepita pia katika page ya Zuchu mwenyewe akiwa kama ndiye mlengwa mkubwa kabisa katika hili swala, ambapo ye mwenyewe kuhusiana na issue ya kumpa mama yake gari, Zuchu ameandika maneno yafuatayo. Ameandika kwamba I finally bought my mom her favorite car. Video ya kwanza ilikuwa mwezi uliopita, nikamuuliza anapenda gari gani. Nina furaha mno. Miezi 12 iliyopita sikuwa na uwezo hata wa kumlipia nauli mama yangu. Allah akuweke zaidi, kula matunda yako mama, unastahili zaidi ya hili mama yangu. Amemwandikia hivyo kisha akamtagi pale Khadija Kopa. Kisha hakuishia hapo, aliendelea Zuchu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu atujalie sote uwezo wa kuwatunza wazazi wetu, amen. Akaandika pale I love you mom. So hicho ni kitu ambacho bibie Zuchu ameandika hivyo. Lakini pia hatukuishia hapo, tumetembelea pia katika upande wa Khadija Kopa pia yeye mwenyewe, ambapo naye pia ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo yeye ameandika kwamba asante sana binti yangu, asante mno, nina furaha isiyoelezeka, Allah akuongezee palipopungua mwanangu, nina furaha sana. Hayo yalikuwa pia ni maneno ya Zuchu kwa mama, hayo yalikuwa ni maneno ya mama mzazi wa Zuchu, yani bibie Khadija Kopa, baada ya kupokea hilo gari. Zuchu akaja akajibu hapo kwa comment akaandika kwamba amin, thumma amin mama, ameandika hivyo Zuchu. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili tukio ambalo ni heartwarming kiukweli, kwa sababu watu wengi sana uaga obviously, watu wengi sana uaga wakipata kitu chochote wanatamani kwanza kabisa kuwatunza wazazi wao. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya Zuchu kutoa gari kwa mama yake. Kwa mfano hapa anaitwa Ngonyani Cecily amesema kwamba mimi nitamjengea mama yangu mwaka huu kaburi lake vizuri na kumwekea miti pembeni ili apate kivuli cha milele. Huyu hapa anaitwa Kabinti Special amesema kwamba bwana, mwaka kesho na mimi pia nitamzawadia mama yangu mjukuu. Huyu hapa anaitwa Wema Advocate amesema kwamba inshallah kila mmoja apate uwezo wa kumzawadia mama yake kwa kadri ya uwezo wake. Amen. Leo nimecomment kwa adabu. Ameandika hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kuhusiana na hii issue ya huyu jamaa wa Ustaz Juma na Musoma kumkandia Zuchu kwamba wimbo ni mbaya, watu wamekuja kuweka pia maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Jacqueline ameandika kwamba ila huyu mzee hajadanganya jamani, nyimbo hii ya Zuchu kaharibu ka. Ameandika hivyo. Tanzania Beauty Couples amesema kwamba ana makasiriko, hajui kama mauzo ya sukari ndio yaliyonunua hiyo gari. Yeye alitaka sukari imetoka leo alafu Zuchu anunue zawadi kesho kubwa, lakini akili hamna. Jack Boy Msafi amesema kwamba hivi huyu jamaa hana namna ya kupelekwa mahakamani. Hamna namna ya kupelekwa mahakamani, huyu ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Andy Wakalinga amesema kwamba bwana du, sijui chuki hizi zinaisha lini. Huyu hapa anaitwa Mod, anaitwa Nado Boy TZ amesema kwamba kwani huyu jamaa, huyu mzee ndo nani? Watu huyu amjui na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen bwana. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue kwamba je, wimbo wa Zuchu mpya kabisa unaofahamika kwa jina la Nyumba Ndogo, kama umepata nafasi ya kuusikiliza, je, ni wimbo mbaya kama watu wanavyosema? Na unazungumziaje issue ya Zuchu kumnunulia mama yake gari? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.